Bwana mdau, mambo vipi?
Kama kawaida, ubaya ubwela.
Kama kawa. Bwana, umeona hapa Dar es Salaam Yanga Afrika ameondoka na alama 3 dhidi ya Singida goli 2-1. Tupe tathmini yako kwa ufupi.
Mimi wakati naingia ndani niliwaambia kabisa kule waandishi nje kwamba hii mechi kama Singida kweli anacheza kweli, anaamua kutafuta kitu anaweza kupata matokeo. Lakini kumbe mechi ilikuwa ishaisha nje ya uwanja. Yaani kulikuwa tunaangalia tu kujifurahisha tu.
Tunapoteza muda.
Tunapoteza muda tu. Sababu ingekuwa kama labda tunacheza kweli mpira ule, Yanga walikuwa hana uwezo wa kuwazuia Singida. Wewe mwenyewe umeona lile goli. Mechi imeongoza dakika 4. Wale wamefanya press mara moja tu wamepata goli. Naona walikuwa kipindi cha kwanza wanakosa magoli, unaona kabisa wakifika mbele mpira wanacheza nyuma, pasi wanacheza nyuma, ikifika mbele huko hamna chochote kinachofanyika.
Wanasema first 11 ile sio ya siku zote, ile yenyewe yenyewe imekuwa nje leo.
Sasa ndio hiyo mipango ninayozungumzia mimi kwamba hii mechi ilikuwa ishaisha nje ya uwanja. Yaani Singida kama anaamua kucheza kweli, Yanga alikuwa hawezi kumzuia Singida sababu Yanga hana timu.
Mipango hii ina faida gani sasa?
Sasa mipango hii kuja kwa kosti kwa wao unaona faida, lakini inakuja kwa kosti kwenye nini? Kama vile tukaenda kimataifa. Tukaenda kimataifa maana yake kule hakuna mipango. Sisi mechi yetu labda kama wanafanya wao mipango na mechi yetu na Singida, sisi hawezi kutuzuia Singida. Wao wanafanya mipango ili waje kuchukua ligi ya NBC. Kitu ambacho nini hakipo. Sisi tunawaambia kabisa kwamba wajipange. Hizi mechi ambazo wanaona wao kama zinaweza kuwasaidia kuwafikisha malengo ya kuchukua kombe la NBC ya Tanzania, kwamba wao wanajidanganya. Sisi wanajidanganya kwamba Simba Sports ishajizatiti kila eneo, Simba imekamilika kila eneo.
Wanajidanganya. Wewe kuniambia leo kulikuwa na mechi kati ya mtu na ndugu yake?
Hii ni chumba na sebule. Chumba na sebule kwa sababu
Kwa bei nafuu Goba unapata.
bei nafuu kabisa huko kwetu Zingiziwa Chanika huko kwa watu na bei rahisi tu. Zingiziwa huko chumba bei rahisi tu. Yaani maana yake tulikuwa tumepoteza hela tu ya bure kuja kuangalia hii mechi. Hii mechi ilikuwa ishaisha nje ya uwanja. Yanga hana uwezo wa kumfunga Singida kama anacheza mpira kweli. Singida wamekamilika. Yaani ukitaka kujua kwamba Yanga hana uwezo wa kumfunga Singida, wacheze na Simba, utaona mpira unachezwa.
Wanasema Singida ya leo ya wazawa tu.
Wachezaji kama yule Soya kaingia kipindi cha pili, Sona kaika goli. Hata kulikuwa na haja gani kumweka nje? Wewe mchezaji ametoka kwa wapiga JKT Tanzania ambao wao wameshindwa kuscore, leo kawa unamweka benchi. Sasa kuna nini hapo?
Chuku anachezaga namba 8 leo akaekwa beki.
Sasa ndio hivyo, ndio hiyo mipango wameingia wao, vitu vimebadilika.
Chupli chupli.
Hii mipango mimi nawaambiaje siku hizi tunawaambia kwamba hawa hii timu yao, hawa ndio maana hata kimataifa wanafeli. Kwa sababu gani? Mipango inakuwa mingi kuliko vitu uwanjani. Unawachukua wachezaji ambao unajua kabisa hawa washatumika sana. Elewa. Sasa tunawaambia kwamba hii mpira hutaki hivyo. Simba msimu ulioisha kilitukosti kitu kama hiki cha kuchukua wachezaji ambao wametumika sana. Sasa hao msimu huu sisi tumevunja kibubu yani. Tajiri kasema tulieni, msipate shida. Kavunja kibubu, kachukua wachezaji ambao unajua hawa wanaweza kupambana. Mchezaji mzuri babu anaonekana mechi moja tu.
Goli la Dube umeliona?
Goli gani babu? Goli hata mimi napiga.
Wanasema karuka peke yake
Sasa ndio yale yale tulikuwa nakwambia. Kama huyo refa mwenyewe leo angekuwa kama yeye ndio vile tu, kwa sababu wanaona Yanga alikuwa anatangulia goli mbili. Hizi penalti zote angefunika. Zote angefunika hizo. Alikuwa anaona aibu tu. Anafanyaje? Na wale kipindi cha kwanza lile goli alikuwa Jobu, na maana walikuwa na uwezo wa kufanya nini?
wa kufunga.
Wa kufunga. Lakini yule unaona kabisa yani mpira unakuja kuangalia na kuja kuambia kwamba sisi
Hizi janja janja mwisho tarehe 8 mnasema.
hawa sisi tunakwambia watu wa kusini, tunakwambia sisi watu wa Mtwara tunakwambia kurukaruka sio dawa ya ulimbo. Kurukaruka sio dawa ya ulimbo, ulimbo unategewa kwenye maji. Ndege atarukaruka atakuja kwenye maji atakunywa tu atanasa. Sasa hawa wache warukeruke waende hivi waende hivi, lakini wataingia tarehe 8 kwenye mfumo.
Na Namungo Luangwa huko.
Yaani hii Simba, umesikia hii Simba, Simba bora ingekuwa kama siku ingekuwa tunarudi nyuma, kweli ningekwambia Simba itakuwa mbovu, lakini siku zinaenda mbele, haziwezi kubadilika. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, Elia Mpanzu anazidi kuwa wa moto, Leonel Ateba anazidi kuwa wa moto, Kibu D kashaanza mazoezi. Na atakuwa na yule ndio mechi zile anazitaka. Yaani Kibu unavyoona kama ni Ronaldo. Yaani Kibu anataka mechi kama zile.
Big match anapenda.
Ndio anapenda zile mechi. Wenyewe wanamjua. Na ndio maana kaba wanne wanne wanampigia rafu Kayoko anakataa.
Na Namungo nani anaamua matokeo?
Na Mungu sisi kwa wale si wale hawawezi kutuzuia sisi. Yaani pressure ya Simba wale hawawezi kuizuia.
Taarifa zipo kwamba na nyinyi lile tawi lenu
Hayo mbona nyuma wana GSM kama sisi tawi letu?
zuga tu.
Zuga ile mbona nyuma wana GSM? Hawa wanaongopa, hawa nyuma na GSM na hawa wenyewe wanatoka hapa Singida na GSM. Sasa sisi tutakuwa tawi letu sisi. Sisi tunapambana, sisi tunajua Simba sasa hivi tushatoka huko kwamba tawi tunategemea uchawi huko tushatoka. Simba sisi tunajifundisha Ulaya. Wao wanajifundisha kwetu sisi. Unaona vitu viwili tofauti hivyo.
Bwana tarehe 8 uyakumbuke haya maneno.
Mimi ndo nakwambiaje? Yaani ile Simba Kama ingekuwa kunawezekana, Al Ahly wa Misri juzi wamepeleka ombi bwana, mechi yao na Zamalek achezeshe refa ya nje ya Misri. Sasa sisi tunawaambia TFF kama inawezekana, si mechi yetu na Yanga, achezeshe refa wa nje ya Tanzania, alafu waangalie kitachotokea ule uwanjani, kwa sababu wale timu hawana.
Basi tuweke nukta, tukutane hapa hapa.
Kama kawaida, ubaya ubwela.
Haina noma.